Wananchi wa mkoa wa Mwanza wanaendelea kufanya shughuli zao katika hali ya ulinzi na usalama wa kutosha. Lakini tangu tarehe 3 katika mkoa wetu kuna wachimbaji wa madini kupitia chama chao kinaitwa FEMATA wameuchagua mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kuja kufanyia shughuli zao za kimaendeleo kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusu sekta ya madini na shughuli zao kwa ujumla. Shughuli hizo zimeanza tarehe 3 na watakwenda kuadhimisha siku ya tarehe 10. Lakini siku ya kesho tarehe 9 shughuli hizo pia atakuwepo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye atawasili kesho hapa asubuhi. Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza kwa kutambua kabisa kwamba mkoa wetu umepata bahati kubwa ya shirikisho hilo la wachimbaji wa madini kufanyia mkutano wake katika mkoa wa Mwanza. Tunatambua kabisa katika mkoa wa Mwanza, ina maana hilo jambo ni fursa kwa wafanyabiashara mbalimbali kuweza kutumia kipindi hiki kwa ajili ya kujipatia kipato, ni fursa ya kibiashara. Lakini sisi jeshi la polisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba hawa wachimbaji wadogo na wakati wanapokuwa katika mkoa wa Mwanza katika kipindi chote wanaishi salama kwa amani na kwa utulivu. Jeshi la polisi tumeimarisha doria kwa sababu hawa ni wengi, wameingia wako wengi. Jeshi la polisi tumeimarisha doria katika maeneo ambapo wanaishi katika zile hotels, lakini pia maeneo mbalimbali ambapo wanafanya shughuli zao za hapa na pale. Lakini kubwa zaidi tumeimarisha ulinzi katika lile eneo ambalo wanafanyia shughuli zao hizo, ambapo kuna mabanda yamejengwa kwa ajili ya maonyesho mbalimbali ya zana zinazotumika kwa ajili ya kufanya uchimbaji. Eneo hilo ni eneo la viwanja vya Rock City, ambapo katika eneo hilo tumeweka askari ambao wanalinda mchana, wanalinda usiku kuhakikisha kwamba watu wanaotoka katika mikoa ya jirani lakini pia wakazi wa mkoa wa Mwanza wanafika pale na kufanya shughuli zao katika hali ya usalama na ulinzi wa kutosha. Na mpaka sasa hivi tangu ugeni huo mkubwa umeingia katika mkoa wetu, kusema kweli hatujapokea jambo kubwa linaloweza kuhatarisha usalama wa watu na mali zao. Wananchi wote katika jiji la Mwanza wameendelea kuwa salama na sisi tumeendelea kuimarisha hali ya ulinzi na usalama. Lakini kwa siku ya kesho, kwa sababu tunatambua kabisa kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atawasili asubuhi, jeshi la polisi pia tumejipanga katika kuhakikisha kwamba ulinzi unaimarishwa wakati wote Mheshimiwa Waziri Mkuu atakapowasili katika uwanja wa ndege wa Mwanza na hadi kufika katika viwanja vya Rock City na katika shughuli zake zote. Katika kipindi hiki ambacho tutakuwa tuko makini kabisa katika kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo, tunaomba wakazi wote wa Mwanza kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi watakapoona jambo lolote ambalo si la kawaida au mtu yeyote ambaye anafanya vitendo vinavyoweza kuleta uvunjifu wa amani na utulivu katika mkoa wetu, basi atoe taarifa kwa jeshi la polisi. Na mimi mara nyingi katika mambo kama haya nimekuwa nikitoa namba yangu ya simu, watoe taarifa kwetu. Namba yangu ya simu ni 0715 00 99 49. Hiyo kwa njia ya WhatsApp, lakini kwa njia ya kupiga, kama kuna jambo lolote la kufanyia kazi basi tutalifanyia kazi. Lakini kama sio mimi, pia tunawaelekeza wananchi kama ni jambo lolote la kuripoti watoe taarifa kwa wakuu wa polisi wa wilaya na maafisa wengine wa jeshi la polisi ambao namba zao tayari zimekwisha tolewa katika matukio mbalimbali. Mkoa wa Mwanza uko shwari, tunazidi kuwakaribisha watu mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali wafike katika viwanja vya Rock City Mall kuweza kuona shughuli mbalimbali, maonyesho mbalimbali ambayo yanafanywa na hawa ndugu zetu wa FEMATA katika shughuli zao hizi za uchimbaji wa madini katika mikoa mbalimbali.